Karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukusogezea yale yote ambayo nimejaliwa kukuletea, lakini pia unaweza kutujuza kwa kuandika maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho naendelea kukujuza na kukufahamisha pale ambapo napata pumzi na nafasi ya kukueleza yale yote ambayo yamekwisha kujiri na ambayo yanatarajia kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, hususan katika swala zima la kimichezo pamoja na burudani. Tuseme shukrani sana kwa ambao umeungana nasi katika channel yetu hii kwa ajili ya kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tupo nazo. Nikurejee au nirejee kuhusiana na stori ya jana ambayo niliweza kukufahamisha kuhusiana na stori za ndani ambazo ni taarifa za kurejea kwa Mo Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba nchini Tanzania. Na taarifa ambayo tulipata ni kwamba aliitisha kikao na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kujadili mipango kuelekea CAF, lakini pia NPL pamoja na FA kwa ajili ya kupanga yale ambayo yanaweza kuwafanya wawe zaidi. Lakini ramani ya kusaka ubingwa kufanya vyema Afrika ndio ilikuwa kigezo kikubwa kwa mwekezaji huyo ambaye alikuwa hayupo Tanzania, ambaye alikuwa Abu Dhabi, ambapo walikuwa wakiendeleza kile ambacho anapaswa kukifanya. Lakini kile ambacho kimejiri kwa siku ya jana ni kikao cha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na mwekezaji Mo Dewji ambacho kilianza majira ya saa 8 kamili za mchana mpaka ifikapo saa 1:30 usiku. Ni kikao cha kwanza kirefu kwa mwaka huu baada ya Mohamed Mo Dewji kurejea mara moja akitokea Abu Dhabi. Kikao kilifanyika nyumbani kwake na yaliyotokea yalikuwa ni mengi na yaliyozungumzwa ni mengi sana ambayo yanaweza kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ambacho kilizungumzwa sana ni kuhusiana na kujipanga zaidi na kuweza kutafakari na kutafakuri kile ambacho wanapaswa kukifanya katika soka, hususan katika kujadili mipango ambayo inaelekea CAF, lakini ambayo watapiga siku ya tarehe 13 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya ili kufanya klabu yao kuendelea kuimarika zaidi na kuleta kile ambacho ni bora zaidi. Lakini pia kuhusiana na NPL pamoja na FA ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Mo Dewji alivizungumza kwa upana zaidi. Tunaweza tukahesabu kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 1 kamili, saa 1:30 usiku. Ilikuwa ni miongoni mwa kikao kirefu, takriban tunaweza kusema masaa kadhaa hivi, kama sio matano. Ni masaa ambayo yalikuwa yanawafanya kwenye kikao hicho Mo Dewji kuzungumza yaliyo mengi na yale ambayo aliyaona kule Abu Dhabi katika kutafakari na kutafakuru hususan swala lake la soka na swala lake la uwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ni kipi ambacho kimejiri? Pasina shaka nilipata wasaa kupenyezewa vitu vidogo vidogo. Ilikuwa miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kuzungumza ni kuhusiana na kurekebisha katika swala la makocha, lakini kuwafunza nidhamu zaidi wachezaji, lakini pia kuandaa wale ambao wanahisi ni sahihi katika soka. Lakini pia ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kuendeleza au kuongeza mkataba wa BM3 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa yeye amebakiza miezi yake kama mitano hivi kuondoka, lakini amesisitiza kuongezwa kwa mkataba kwa mchezaji huyo, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa kwa siku ya jana. Kwa taarifa nyingine, endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nipo nazo. Lakini kikao kilikuwa ni kirefu na kilikuwa ni kikao ambacho Mo Dewji alikipania kwa muda mrefu. Ana yapi ambayo ataendelea kutujuza? Basi pasina shaka wala hiana nitakusogezea taarifa zote ambazo nitapata wasaa kuzipata, lakini endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi.